Sikia. Unaifanya una mbio, sio? Eh? Wewe kibaka. Sikia, nalo mtia mimba mdogo wangu.
Mimi sijui chochote, mimi sijui chochote jamani.
Ongea. Ongea nani?
Mimi sijui chochote. Unanionea bure.
Nani alomtia mimba mdogo wangu?
Sijui jamani.
Sikia. Najua hujafanya wewe. Ila ulikuwa na nani? Ulikuwa na nani?
Niko na nguvu mali.
Sikiti wewe, si ndio nimekuacha na huyu mtoto hapa nyumbani? Eh?
Mume wangu, lakini mimi nimekwambia mimi sijui chochote, sijui chochote.
Hujui nini? Hujui nini? Eh? Wewe si ni mwanamke? Eh, hebu twende tena.
Mume wangu, mimi sijui chochote jamani.
Wewe hujui chochote nini, eh? Ehe.
Mume wangu, mimi sijui chochote, utakuwa unanilaumu bure.
Wewe si ndio uko naye siku zote hapa?
Ni kweli mimi nilikuwa naishi na Chandi, lakini tukae naye chini tuzungumze naye.
Wewe una akili wewe, eh? Wewe mwanamke gani?
Hey, wanawake tuna haki zetu za kusikilizwa.
Koma wewe, haki gani ambazo unazo?
Koma alama mkato, tulia. Yaani unampiga mwanamke hadharani unategemea nini? Mwanamke ana haki zake za msingi. Pigana naye ndani kama mnataka kueleweshana, eleweshani ndani. Hapa mkija mnataka kumdhalilisha au? Maana yake nini?
Ongea kilichokuleta.
Usiniambie kilichonileta, naongea haki. Sipendi kuona mtu anapigwa mbele yangu. Sawa eh? Kuwa na heshima bwana na ustaarabu. Ujielewi au? Nataka niongee kitu. Aliyesababisha haya mambo yote mpaka watu wanafikia hatua hii, mimi nawafahamu.
Nini?
Wewe hata usijali ndugu yangu, 100% huku. Uendelea tuendelea. Huku ulinzi 100% huku. Huku hakuna mtu yoyote huku, tupo wawili tu. Sawa eh? Ah, nguvu mali.
We Mabuga.
Naam.
Unafanya nini hapo kichakani sasa hizi?
Shikamoo.
Sijakwambia shikamoo, sina shida shikamoo yako, nimekuuliza swali nijibu.
Si unajua najifunza kuigiza, kwa napiga piga mazoezi hapa.
Mazoezi gani ya kuigiza ujifunze kichakani?
Nimeona kuna utulivu.
Kwa nini usitafute banda ukamtafuta mtu anakaa na kuangalia ndo anajua wewe upo kwenye kiwango gani?
Ndo naanza kujifunza kabla hawajaanza kuniona huko ili nianze kujiridhisha mimi mwenyewe kama naweza.
Haya, endelea kujifunza baba.
Haya, asante.
Sawa. Sasa mimi hao ndio nitapambana nao mimi. Nao una swali la kujibu.
Ajibu nini? Nenda kapambana na wanaume wenzio. Jamani, wewe si kitu lije janaume mmelipatia wapi? Janaume kaa jambazi hata kuua.
Sikia. Unaifanya una mbio, sio? Eh? Wewe kibaka. Sikia, nalo mtia mimba mdogo wangu.
Mimi sijui chochote, mimi sijui chochote jamani.
Ongea. Ongea nani?
Mimi sijui chochote. Unanionea bure.
Nani alomtia mimba mdogo wangu?
Sijui jamani.
Sikia.
Najua hujafanya wewe. Ila ulikuwa na nani? Ulikuwa na nani?
Niko na nguvu mali.
Eh?
Niko na nguvu mali.
Nguvu mali tutampata wapi?
Nguvu mali sijui alipo jamaa. Sijui chochote alipo.
Wewe.
Wala sijaona.
Tunampata wapi? Kama hujui. Tunampata vipi?
Twende kwa, twende kwa, twende kwa. Nikupeleke kwa.
Fanya unaweza au sio? Nyanyuka. Huku au huku? Ole wako nikimbie.
Waliofanya ili tukio vijana wa hapa hapa kijijini.
Ni Mabuga, umekosea shoga yangu. Haya ndio umefanya nini?
Kuhusu nini?
Wewe hujui? Haya kutoka kwa kiki kiki kwenda kuyabwaga pale mbele ya yule bwana.
Wewe ulitaka nifanyaje? Nisiongee ukweli? Huo ndio ukweli, kwani walichomfanyia yule kizuri? Wewe unafikiri mimi hainiumi?
Pili, bora ungekuja ukaniita pembeni tukazungumza, lakini sio kuongea mambo yote pale mbele ya yule mwanaume. Eh? Hivi unamjua yeye? Yule ni chizi katika machizi.
Sasa kama chizi aende Milembe. Ila ukweli mimi nimeongea kwa sababu mimi imeniuma. Hivyo wewe unafikiriaje? Watu tumegharamikia kiasi gani? Mwisho wa siku watu wamekuja kumpiga mimba, kumbaka msichana watu na kumpiga mimba. Alafu nisiongee? Nimeongea na nitazidi kuongea.
Lakini Pili, ungetumia ustaarabu, ungetumia akili. Ungeliita pembeni tukaenda kwa mwenyekiti tukamweleza hili swala. Mwenyekiti yeye angechukua sheria, lakini yule bwana amechukua sheria mkononi, ataenda kuwaua wale watu.
Unaongea nini bwana huyu?
Dada, mimi naona huyu yupo sahihi. Kwa sababu kujichukulia sheria mkononi ni kosa. Na kama wanavyosema Bandala ameshaelekea huko, ni bora tumfuate tukalitatua hili tatizo. Akija akijichukulia sheria mkononi, yatakuwa mengine hapa.
Wapi? Sikiliza nikwambie blaza. Kama waliamua kumfanyia yule unyama, basi naye acha akafanyia unyama, mimi hanihusu.
Pili. Pili. Twende tukaokoa wale watoto. Mimi naenda.
Bwana wewe, wale watoto sio wamefanya mabaya. Twende ni usinichanganye, usinifokee.
Twende, twendeni.
Twende bwana dada.
Mimi siendi basi. Ulishindwa kukaa na mtoto sasa hizi ngongo ngongo. Kichwa kidogo katunda ubuyu.
Gonga. Gonga nguvu mali wewe.
Nguvu mali. Njoo.
Wewe ndo nguvu mali sio?
Ndio brother.
Wewe ndo unatoa watu mimba hapa kijijini.
Sio mimi brother.
Eh?
Sio mimi.
So nani wewe ndo nguvu mali?
Ya, ila mimi sijafanya.
Wewe hujui kosa lako wewe.
Sifahamu.
Eh? Wewe nitakuwa wewe mjinga wewe.
Sijafanya hivyo.
Hujafanya nini?
Sijafanya hivyo mimi.
Wewe ndio umefanya. Kwa leo utafurahi wewe. Tuondoke. Nyanyuka. Wewe unachota watu mimba kianisi anisi, tuondoke.
Nguvu mali. Nguvu mali. Ni hapa. Wewe nguvu mali. Nguvu mali. Wewe nguvu mali. Hayupo. Wewe nguvu mali. Nguvu mali. Nguvu mali. Ah. Hayupo. Sasa niambieni kitu. Kama hapa tumewakosa, atakuwa amepeleka nyumbani. Tuwae kule nyumbani. Tukimkosa, tujue kwamba tunaenda kumtafutia wapi.
Msinipotezee muda. Siendi kokote, acha kafanya mambo yangu.
We Pili wewe, twende. Pili bwana twende.
Okay, ongea.
Sio mimi brother.
Wewe nitakutoboa.
Sifahamu brother.
Wewe si ndo nguvu mali? Wewe si ndo nguvu mali?
Ndio, lakini mimi sijampa mimba.
Okay. Nani? Nani? Hebu niambie. Niambie wewe mjinga wewe. Nani?
Mabuga, ongea na brother.
Mimi sihusiki chochote kuhusu nyie, malizaneni nyie wawili tu, mimi hata simu kwanza mimi hatakuwa wote.
Hebu ongea naye.
Wewe naongea na wewe, naongea na wewe.
Ah, Mavuga, Mavuga.
Wewe naongea. Ongea mpuzi.
Mume wangu. Nini iko nafanya? Eh? Kwani unaamua kumwadhibu mtoto wa watu hali ya kuwa huna ushahidi wa kutosha? Umejuaje kama yeye ndiye aliyebaka? Kwani unaamua kujichukulia sheria mkononi mume wangu wewe?
Wewe sikiliza. Huyu ndo alofanya tukio. Na amefanya hivi kutokana na mdogo wangu ni mlemavu, hawezi kuongea.
Bandala, kumkata masikio haitasaidia kitu, bali utakuwa umeongeza matatizo katika familia. Stili utakuwa umeongeza tatizo. Mimi ushauri wangu ni bora yule mtoto ukamfungisha ndoa ya mkeka, ili mradi walee ujauzito wao. Hata mtoto akizaliwa, mtoto hupata malezi bora ya baba na mama kuliko kulelewa na mtu mwingine. Mimi huo ndio ushauri wangu, bora waoane, wakalee, wakatengeneze familia yao kuliko watu bali.
Siasa.
Naam.
Leo umeongea vitu muhimu sana. Yaani kwa jazba nilokuwa nayo, mimi nilikuwa naua pale. Ila kama umeamua hivyo, sawa. Mimi nitatafuta ustazi, Sheikh Juma nadhani yupo. Leo hii nafungisha ndoa wale watoto.
Hakuna shida.
Sasa hivi ninavyoongea. Sawa? Mimi naenda kuifungisha hii.
Hapo utakuwa umemaliza tatizo.
We nini? He. Wewe utaumia. He. Tatizo gani? Oe. Hebu twendeni. Kaa hapa. Kaa. We, pita hapa. Pita.
Nguvu mali. Njoo.
Wewe njoo. Hebu kaa hapo. Vua, kaa hapo, kaa. Wewe. Si unamjua huyo?
Lakini blaza mimi sikufanya hivyo.
Wewe acha ujinga, tunamjua na unampenda. Huu tumekuletea leo, tunakuozesha hapa.
Mume wangu.
Nini? Kwa hiyo unafurahia upumbavu eh? Wewe, huu leo utaoa. Sawa?
Yeah.
Utaoa?
Sasa we ndugu yangu, kumbuka hapa kila siku unakaa peke yako, umeletewa demu wa bure, mke wa bure. Oh ndugu yangu, kila siku unakaa hujaoga, hujachemshiwa maji. Utalala peke yako kila siku ndani wewe. Olewa na huyo hapo na wewe muone.
Oya.
Na
Mke wako huyu tumekuletea wewe.
Lakini mume wangu, hebu kuwa na moyo wa imani hata kidogo. Una uhakika gani huyu kama kafanya hilo tendo?
Wewe ustaarabu nini wewe? Kwa mimi nile mimba. Mimi nile mimba. Mimba.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Wa alaykum salam ustaz. Vipi? Bwana ustazi, bila kuchelewa. Huyu ndo kijana mwenyewe nilomfumania na ndugu yangu.
Una uhakika?
Hey, ustazi, huyu wa kuoa leo hapa tuozeshe ustazi.
Basi haina shida, kama kweli umemkuta ndoa ipite. Ah, nini tulia wewe.
Wewe wamshika nini ustazi wewe mauzu?
Ndugu kijana, umekutwa na mtu wa mtu ndani. Kwa tamaduni zetu huyo ni ashakuwa mke wako.
Ustazi, ndoa ipite, kila mtu akafanya mambo yake.
Ndoa kwa tayari tu. Hamna shida tena hapo.
Ah, shikaneni mikono.
Wewe nini bwana wewe kwani hujui?
Wewe mauzu.
Wewe kijana.
Toa mkono wewe. Haya. Mkeo huyu.
Ndoa njema shehe wangu.
Bwana. Ah, kwanza ngoja. Subiri. Hii ndo mahari yangu.
Da pili, unajua nikimtazama yule nguvu mali na ukubwa wa tatizo hili, naona ni vitu viwili tofauti.
Nahisi kama kuna kitu ambacho kiko tofauti, lakini nguvu mali, kesi ya ubakaji, ukimtazama alivyo, dada, mbona ni mahesabu ambayo hayahitaji hata kuumiza kichwa.
Siasa. Hivyo alikwambia mtu anapimwa kwa macho nani? Mtu apimwi kwa macho. Yaani wewe umemwangalia tu unajua matukio yake, unajua yule kwamba hajafanya dhambi, yule amebaka. Alafu nikwambie tu hivi, siasa. Watu wapole ni watu wasiri sana. Anaweza akafanya tukio kila mtu akashangaa, ni yeye yule, ni yeye amefanya lile tukio. Kwa nini wasisingiziwe watu wote aje kuambiwa yeye? Yeye amefanya tukio kweli dhahiri, amelifanya tukio la kumbaka Chandi. Sasa kwa nini asipewe adhabu? Yule amefanya tukio, nikwambie ndugu yangu, ogopa sana watu wapole. Ni watu wenye siri sana. Yaani wewe ubaki na majibu, yeye ana swali lake moyoni. Anaweza akakufanyia kitu hiko huwezi kuamini. Mimi ndo nakwambia sasa.
Ah, dada yangu we. Dhana ni mbaya, kumbuka. Kuhisi hakumpendezeshi mtu. Kwa sababu unajua unaweza ukamhisia mtu kitu, afu baadaye ukaja ukajutia mwenyewe. Sawa, sasa hivi tushafanya maamuzi ya kumuozesha na mimi ndo nilomshauri Bwana Bandala, lakini nimekuja nikakaa nikatafakari nikaona kama mbona yule mtu mbona kama hawezi fanya tendo hili. Yupo aliyefanya. Mimi nahisi hivyo, lakini kwake sitaki moja kwa moja. Yapo haya.
Haki umeitenda na mimi nilichokiona nimeona sawa, kwa sababu kama kalitenda hili basi sawa kumuozesha, au wewe ulitaka ubebe mzigo sawa wako eh?
Haya. Ngoja tuone mwisho wake, lakini mkamatwa na ngozi si ndio mwizi?
Anayekamatwa na ngozi ndo alokula nyama na ndo aloiba ng'ombe mzima.
Chande, najua mimi sio mzuri sana kuzungumza na watu wenye ulemavu kama wa kwako, lakini kuna kitu nataka nikuulize. Alokufanyia kitendo cha kukabwa, ubakaji, na mpaka ukapata huo ujauzito, ni kweli ni Nguvu Mali ndio alofanya kitendo hicho? Sio yeye alofanya yule mume wako yule hivi yule kule. Sio yeye. Na alofanya jambo hili itakuwa ni yule kaka yako yule hivi yule huyu nywele hamna yule.